Waziri wa Elimu Ezekiel Machogu amekanusha madai ya udanganyifu wakati wa kuchapishwa kwa mtihani wa kitaifa wa kidato cha 4 KCSE mwaka 2022.
Akizungumza wakati wa uzinduzi wa zoezi la kitaifa la usambazaji wa vitabu vya gredi ya 7 katika taasisi ya mtaala nchini KICD mnamo Ijumaa Januari 27, Waziri Machogu alitaja kwamba uvumi na propaganda, madai kwamba palikuwa na matukio makubwa ya udanganyifu katika mtihani wa KCSE.
Na Waziri Machogu vile vile alipuuza dhana kwamba wanafunzi wa eneo anakotoka la Kisii walifanyiwa mapendeleo.
Kulingana na Machogu, vitabu vya gredi ya 7 viligharimu serikali zaidi ya shilingi bilioni 3 na kwa jumla nakala zaidi ya milioni 17 za vitabu vya wanafunzi wa sekondari junior ambayo itafunguliwa wiki ijayo Januari 30.
That we produced so many A's that almost each and every candidate was getting an A. This is not so. This is all but propaganda coined by people who don't have proper intentions for our education system, people who I can call, these are sadists. Because sincerely, when you start maligning an education system which has passed all the integrity process, then we start wondering what your intentions are.